Wanabiashara katika eneo la Tudor, kaunti ya Mombasa, wamejitokeza kulalamikia unyakuzi wa ardhi ya umma inayohusisha kufungwa kwa barabara katika eneo hilo na kuwazuia kufanya biashara zao kama ilivyokuwa hapo awali.
This is a public utility. You cannot give orders or give instructions or give a permit for someone to come and construct here. Whoever is constructing here, nendo ufanye huko kwako mbele.
Watu ambao wanajaribu kuchukua nafasi kidogo ambayo tumepata kufanya biashara, wanatuzibia entrances na kujenga vitu ambao havifai mbele yetu, kana kwamba sisi hatufai kufanya biashara.
Ardhi hiyo iliyokuwa imetengwa katika shughuli za ujenzi wa barabara na kama maeneo ya kuegesha magari, sasa imegeuzwa na kutumika katika shughuli za ujenzi wa hoteli baada ya kiongozi katika eneo hilo kunyakua ardhi husika. Wanahusika katika unyakuzi huo wanakisiwa kujaribu kunyakua ardhi nyingine katika eneo hilo miezi 3 iliyopita ambapo hawakufaulu.
This issue started 3 months ago when they wanted to grab my plot inside there. Nikawatoa ndani ya plot yangu wasigrab, wakaona hawajatosheka. Sasa wamekuja hapa nafasi yangu hii, nafasi yangu ya parking. Yes, it's a road reserve, lakini nafasi yangu ya barabara watu kupita na parking. Biashara zangu zimefungiwa pale, sina mahali pa kuingia, wamefunga kabisa.
Nawaambia mudemolish hii into next 24 hours, ama sisi wenyewe wakazi wa Tudor tutakuja kuibomoa.
Wakazi hawa sasa wameitaka serikali kuangazia tatizo hili huku wakimtaka gavana wa kaunti hiyo kutumikia wananchi kwa usawa na kuangazia matatizo ya unyakuzi wa ardhi katika kaunti ya Mombasa kwa ujumla.
Gavana wa Mombasa, na tusiogopane, manake Kenya si ya wanasiasa. Kenya ni sisi tunalipa ushuru na sisi ndo tumempitisha akiwa pale. Kwa hivyo yeye hawezi peana idhini kwa rafiki yake ambaye ni mwanasiasa mwenzake kuja kumjengea huyu mama hapa na kumrambia shamba lake. Hatutakubali, hiyo ni ufisadi.
Serikali ya kaunti ya Mombasa, Waziri Amado, unachukua lisali ngapi, dakika ngapi kuja kusuluhisha matatizo ya ardhi pwani? Hii si Tudor peke yake, lakini ni muhimu maofisa wako waje waangalie swala hili, kwa sababu tunataka suluhu ya kudumu.
Francis Auma, afisa kutoka shirika la Muhuri Rapid Response, aliapa kutumia njia za kisheria ikiwemo kwenda kotini ili kuhakikisha wakazi wa eneo hilo wamepata haki.
Tutatumia njia zote za kisheria. Hivi sasa tunavyoongea, tunaenda kotini kwa niaba ya hii familia, hiyo ni one. Na kule pia koti ikipiga kule, sisi tunapiga na huku. Hawatajenga hapa.
James Mwangi, Undugu TV.